Section of Embu residents have intensified their calls for the removal of Deputy President Rigathi Gachagua, urging members of parliament not to retreat in the process. They argued that the Deputy President's approach to leadership has been divisive, with a focus on advancing the interest of specific regions while neglecting others. This, they claim, is dangerous for the unity and equitable development of the country. The residents have pointed out that Gachagua's insistence on prioritizing certain areas is not only unfair, but also risks alienating large sections of the population. According to them, the deputy president's actions contradict the spirit of national inclusivity and balanced growth that the government should uphold.
Tunataka serikali ambayo itakuwa na peace, heshima ambayo itakuweko. Kwa hivyo kama wewe ukiwa deputy president ama ukiwa in the person of the deputy president Rigathi Gachagua na uheshimu rais wa Jamhuri ya Kenya, unafaa uende. Jambo la pili, hatuwezi kukuwa na deputy president ambaye kazi yake, agenda yake kuu ni kugawanyisha Wakenya, akiangalia pande ya ukabila, na hiyo ndio sisi hatutaki.
Mi na support Gachagua aende nyumbani kwa sababu anasema eti hii serikali ni ya shares, na yeye kama kiongozi wa kitaifa haifai abague kila mwananchi.
Gachagua ana makosa yote amefanya, sio final. Final anakuanga president. Hata akifanya kitu lazima president apitishe. Gachagua anakuva tu kusema kulilia Mount Kenya, na ni lazima mtu alilia kaunti yake. Hata kama anaongea Kikuyu, yeye ni Mkikuyu na hakuna mtu ana nyumbani.
Waheshimiwa wangu wale wamechaguliwa katika Embu County, mimi nawaambia na waomba waende wapitishe Gachagua aende kabisa.
Gachagua hawezi kusurvive kwa siasa kwa sababu aliingia kwa chama UDA akiwa hana chama yake ya kusupport watu wa mlima. So ukiangalia mtu kama Ruto alikuwa supafu ile miaka yake ile tamu zake mbili alivyoendelea wakiwa na Uhuru. Tamu ya kwanza alikuwa na chama yake, tamu ya pili alikuwa na chama, wakaungana wakafanya coalition.
From different universities across the country.